Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. I thank God for you. Thank you, thank you, thank you for being here. Hallelujah. Glory be to King of Kings. Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nalitukuza jina la Bwana. Hallelujah, hallelujah. Let's pray, let's pray, let's pray. Father, you are worthy. Father, you are worthy. I give you all the praise. Hallelujah. Hallelujah. Receive my highest praise. You are worthy. I praise you. I bless you. I honor you, my King. Baba, ninakutukuza na kuinua. Mungu wangu unastahili. Pokea sifa zangu zilizo kuu. Unastahili na kusifu na kutukuza. Unastahili. There is no other God but you. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Everything else bow before you. Kila kitu kinasujudu mbele zako. You alone are worthy. Peke yako ndiwe mwenye kustahili. We bless your name. Tunakutukuza. We worship you, Baba. Tunakutukuza mfalme wa amani. Tunakutukuza mfalme wa utukufu. You are mighty. You are glorious. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of our Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Jesus, for your grace. Thank you, Jesus, for your peace. Thank you, Jesus, for your mercies. Thank you, Jesus, for salvation. You are wonderful. Hallelujah. Tunakuabudu, tunakutukuza. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa uweza na nguvu zako. We bless your name. Tunalitukuza jina lako. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you for being a part of this wonderful time of prayer and fasting. Hallelujah. Nakushukuru kwa kuwa sehemu ya muda huu mzuri ambao tunakuwa nao wa maombi pamoja na kufunga. God is glorious. Mungu ni wa utukufu sana. Ametukuka sana. We get to experience the way he is faithful. Tunapata fursa ya kuexperience uaminifu wake. He's a wonderful God. Ni Mungu wa ajabu sana. This far the Lord has brought us. Umbali huu Mungu ametufikisha. I cannot wait to see where God is taking you. Hallelujah. Napata picha ya kule ambako Mungu anakupeleka. Moyo wangu unamshangilia Bwana kwa ajili yako. I bless the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. I thank God for you. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. I thank God for each and every one of you who is standing with this ministry. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja anayesimama pamoja na utumishi huu. Blessed be the name of our Lord. Litukuzwe jina la Bwana Mungu wetu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It is so hard to not say hallelujah. Ni ngumu sana kutomuinulia Mungu sifa. Because when we turn, everywhere we turn, we see his faithfulness. Kila tunapogeuka, tunauona uaminifu wake. Everywhere we turn, we see his mercies, his goodness. Kila tunapogeuka, tunaona rehema zake, wema wake. We can't. There's no life out of him. Hakuna maisha nje yake. He is the vine. We are the branches. We find life in him. We get life through him. Hakuna maisha nje yake. Yeye ndiye mzabibu, sisi ni matawi. Tunapata uzima katika yeye. Tunapokea uzima kupitia yeye. We stand because of God. Tunasimama kwa sababu ya Bwana. We move because of God. Tunaenenda kwa sababu ya Bwana. We succeed because of God. Tunafanikiwa kwa sababu ya Bwana. We get to be praised and glorified by many because of God. Tunasifiwa na kutukuzwa na wengi kwa sababu ya Mungu. And when people are praising you, let me tell you this, when people are praising you, it's not because of anything that you do. Watu wanapokusifia sio tu kuhusu wewe. It's not just about what you do. Sio tu kuhusu kile ambacho wewe unafanya. It's because of who he is and how he manifests through you. Ni kwa habari ya vile ambavyo yeye Mungu yupo na vile anavyojidhihirisha kupitia yeye. He is worthy, anastahili. For those who say thank you for walking with me. Thank you for praying with me. Thank you for being there for me. Wale wanaosema asante kwa kuwa pamoja na mimi. Asante uliniombea. Asante ulinisaidia.
They are seeing God, wanamwona Mungu. So blessed be the name of the Lord. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe. We bless the name of our Lord Jesus Christ. Tunalitukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo. In this name, ndani ya hili jina, there is life. Kuna uzima. So we declare Jesus, Jesus, Jesus. Hivyo tunatangaza Yesu, Yesu, Yesu. He is the truth, life. He is our salvation. Yeye ndiye uzima na kweli. Yeye ndiye wokovu wetu. There is no life out of him. Hakuna maisha nje yake. I've tasted and seen. There is no life out of God. Nimejaribu na nimeona. Mimi ni shahidi. Hakuna maisha nje ya Mungu. Oh, Lord Jesus, I bless you and I thank you for the sacrifice. Thank you for the price you paid on the cross. Thank you that because of you we stand. Because of you, Jesus. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya sadaka ya uhai wako. Asante kwa sababu ya sadaka ya msalaba. Kwa sababu yako tunasimama leo. Glory be to God. Jina la Bwana litukuzwe. This is day number 11. Hii ni siku ya 11. If you started with us, kama ulianza na sisi, then you know, basi unajua on Saturday and Sunday we stop, we pause. Jumamosi na Jumapili tuna pause. Not because we get tired of praying, sio kwa sababu tunachoka kuomba. It is because, ni kwa sababu in this year, katika mwaka huu, God has been emphasizing on building relationship. Mungu ametoa msisitizo kwa habari ya kujenga mahusiano mema na watu. So we release this weekend, tunaacha kila weekend for you to be intentional about being close to family, ili wewe umaanishe kuwa karibu na familia. Whether it's your brother, it's your sister, parents, friends. Some don't even have parents. All they have are their neighbors. That is what we're talking about. That's your family. Be intentional about building good relationship with others. Baadhi hawana watu, hawana ndugu, hawana watu wa kujenga mahusiano mazuri ya kifamilia. Walicho nacho ni majirani. Hao ndio familia Mungu amekupa. So umaanishe kujenga mahusiano mazuri na familia, ya kifamilia, na watu ambao Mungu amekupa. That's what we do. That's what we do. So we give you Saturday and Sunday for that purpose. Kwa hiyo tunaiacha Jumamosi na Jumapili kwa kusudi hilo, that you may fellowship, ili uweze kuwa katika fellowship na wengine, that you may have time to pray, to talk, to laugh, to joke, to jump, to dance, to sing, to do the normal things which builds bonds between family members, ili kutengeneza mahusiano vema, kupata muda wa kuongea, wa kucheka, wa kucheza, wa kuimba, wa kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaimarisha undugu. God is saying, seek to be at peace with everyone, especially your brethren. Neno la Mungu linasema tafuta amani na watu wote, hasa wale walio wa kwenu, wale wa ufalme wa Mungu, wale ndugu zetu, wale waliompokea Kristo, wale hasa hao. Lakini tafuta kuwa na amani na kila mtu. So you get that time. Kwa hiyo unapata huo muda to build relationship, kujenga mahusiano. There is power, kuna nguvu in unity, katika umoja. There is power, kuna nguvu in unity, katika umoja. Hallelujah. That was just an extra thing. Hiyo ilikuwa ni jambo tu la ziada. You have been positioned. Umewekwa kwenye nafasi. You are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu. Genesis chapter 1 verse 26, God says, let us make man in our likeness, in our image. Mwanzo 1:26, Mungu anasema, what? Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. You are a son of God, a daughter of God, a child Of God. Wewe ni mwana wa Mungu. Now, when we talk about being positioned, tunapoongelea kwa habari ya kupewa nafasi. If you remember on Friday, we talked about being qualified. Kama unakumbuka Ijumaa tulizungumza kwa habari ya kwamba tumestahilishwa. Today, it's a reminder that you have been positioned. Leo ni kumbukumbu ya kukumbushwa kwamba umepewa nafasi. You have been positioned. Umepewa nafasi. You have been positioned. Umepewa nafasi. Umewekwa kwenye nafasi. Now, to be positioned is to be placed in a certain way in relation to others. Unapoambiwa nimekuweka katika nafasi, manake unapewa sehemu fulani ambayo ina maana fulani ambayo ni ya kitofauti ukilinganisha na wengine. If there is a position, kama kuna nafasi, it means there are others, inamaanisha kuna wengine. Or to be positioned is to put or arrange something in a particular way. Au kuweka kitu kwenye nafasi, manake unakipanga kitu au unakiwekelea kitu kwa namna fulani na kwa maana fulani. You don't just get positioned because, hauwekwi tu kwenye nafasi eti kwa sababu tu. To position something is more than giving something a title. It's more than just putting something somewhere. Unapoambiwa umewekwa kwenye nafasi ni zaidi tu ya kusema umepewa cheo. Ni zaidi tu ya kusema nimekupanga hapa. It is more than that. Every title comes with a responsibility. Kila cheo, kila nafasi inakuja na majukumu. The value of a position is the description of what it means to be there. Thamani ya nafasi ambayo mtu anayo ni yale ambayo yanaambatana na nini kimefanya amewekwa hapo. Hapo ndio kunakuja kuwa na uthamani. That is why, ndio maana people can ignore a person of a certain position and respect a person in a different position. Ndio maana mtu anaweza akamdharau mtu ambaye yuko katika nafasi fulani, lakini akamheshimu mtu ambaye yuko katika nafasi fulani. It's not just the title, sio tu kuhusu cheo. It's about what's behind that title. Ni kuhusu kile kilicho nyuma ya hiyo nafasi. So when God says, I have positioned you, Mungu anapokwambia nimekupa nafasi, when God is saying, I have positioned you, anapokwambia nimekuweka kwenye nafasi, you are my child, wewe ni mwana wangu. First of all, you have to look at who is talking to you. Jambo la kwanza, lazima utazame nani ananiambia hiki, nani amenipa nafasi. And then second, excuse me, second, you look at why. Cha pili, unaangalia kwa nini. Every position that you're given, every position ambayo mtu amepewa. Question number one is, who gave me this position? Namba moja ni nani kanipa hii nafasi? And number two is why. Namba mbili ni kwa nini? That, hiyo, it will tell us, itatuambia sisi what to think about your position. Tuwaze nini kuhusu nafasi yako. This is why, hii ndio maana, the moment you say I am a born again Christian or you say I am a Christian, dakika tu unaposema mimi ni Mkristo au mimi ni mtu ambaye nimeokolewa kwa damu ya Yesu, the first thing people do, kitu cha kwanza watu wanafanya, they place expectations. Wanaweka matarajio. Not because of you, sio kwa sababu ya wewe. It's because of who gave you that position. Ni kwa sababu ya aliyekupa hiyo nafasi. So when you say I'm a Christian, unaposema mimi ni Mkristo, it means you're a disciple of Jesus Christ. Manake wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Now, if you are a disciple of Jesus Christ, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, people are going to go back and look, who's Jesus? Jambo la kwanza watu watafanya ni kujiuliza, kwani Yesu ni nani? What was he doing? Alikuwa anafanya nini?
Why did he say, let there be disciples? Go and make disciples. Kwa nini alisema enendeni mkawafanye wengine kuwa wanafunzi? And this person is saying he is a disciple. Na huyu mtu anasema yeye ni mwanafunzi. What does that mean? Ina maana gani? It comes with expectation. Inakuja na matarajio. So God, when God says, I have given you a position, I have created you in my image and my likeness. From this day on, you are like me. It means there are three things. There is the one who gave you that position. Number two, there is a description. There is a description of what it means to be in that position. And number three, there is an expectation. Kwa hiyo Mungu anaposema nimekuita, nimekufanya kwa sura na mfano wangu, nimekufanya wewe kuwa kama mimi, inakuja na mambo matatu. Moja, kuna aliyekupa hiyo nafasi. Mbili, kuna majukumu yanayoambatana na hiyo nafasi. Three, kuna matarajio kuhusu hiyo nafasi. This is very important. As we are in the month of July, heading in the second half of this year, kwamba tupo katika mwezi wa saba, nusu ya mwaka imepita, tuko upande wa pili. What have we done with the job, with the description, with the position that God has given us? Tumefanya nini na kazi, na wito, na nafasi ambayo Mungu ametupa? It is so easy to make plans. Ni rahisi sana kuweka mipango. To say, okay, so this is what I'm going to do. Unajiambia, wacha hii sasa ndo nitafanya. I'm going to buy a new car, nitanunua gari jipya, and I'm going to build a house, and then nitajenga nyumba. Oh, I'm going to buy a new plot, and then nitanunua kiwanja kipya, and then I'm going to do A, B, C, D, Z, and then nitafanya hiki na hiki na hiki, and all of that. It's possible to do all of that and succeed in all of that. Inawezekana kuyapata, kuyapanga hayo yote, kuyapata hayo yote, na kufanikiwa katika hayo yote. But here is a question. Lakini swali liko hapa. If I am the owner of a company, kama mimi ni mmiliki wa kampuni, and I give you a position, na ninakupa wewe nafasi, and that position has description, job description, na hiyo nafasi ina majukumu yake, and I have expectation, na nina matarajio fulani, which means I have also clarified the goals. Manake kwamba nimekupa pia na uelewa kwa habari ya malengo. And then all of a sudden, alafu ghafla tu, you are busy planning everything, doing everything that you want, but you're not looking at why I put you there. What do you think is going to happen? Na tuchukulie mimi sasa ni mmiliki wa kampuni, nimekuchukua wewe, nimekuweka kwenye nafasi, nimekuelekeza majukumu yako ni hivi na hivi na hivi na hivi, nina matarajio haya na haya na haya na haya, na nimeweka na malengo kwamba tunaenda hapa, tunaelekea hapa, tunaenda hapa. Alafu baada ya kukupa ile nafasi, umeanza kazi, ukawa bize, unapanga mipango na kupangua, unapanga na kupangua, unaweka malengo na mipango na vitu vingi na vitu vingi, lakini huangalii yale ambayo nilisema na wewe. Unafikiri nini kitafuata? Now, normally, sasa kwa kawaida, a human being is going to fire that person. Mwanadamu atahakikisha ya kwamba huyo mtu hapewi hiyo nafasi tena, atamuondoa kwenye hiyo nafasi. That's a human being. Huyo ni mwanadamu. Now God, sasa Mungu, he is so loving to the point it's unexplainable. Ana upendo kiasi ambacho hakieleweki. But here is a thing, lakini sasa hapa ndio issue iko. He may not remove you from that position. Anaweza asikuondoe kwenye hiyo nafasi. You may continue staying in that position. Unaweza endelea kukaa katika hiyo nafasi because he is God, sababu ni Mungu. And he is timeless. Na yeye muda sio issue kwake. Muda haumtishi. Anakuacha unaendelea kuwa katika hiyo nafasi. But he is counting, lakini anahesabu. And he is observing na anatazama. And And he's expecting, na ana matarajio. But he's not removing that position from you. Lakini haondoi hiyo nafasi. No, seriously, think about this. Fikiria hili vizuri. Fikiria vizuri. He is not taking it away from you. Haiondoi kwako. It's still there. Bado iko pale. But you are busy. Lakini uko busy. But it's still there. Lakini bado iko pale pale. And this is a God who can do anything. Na huyu ni Mungu ambaye anaweza fanya chochote. But he's there. Lakini yupo tu anakutazama. He's looking at you. How do you feel right now? In this second, how do you feel? Saa hii unaposikia nikielezea haya, alafu ukijitazama ukajipima, unajisikiaje? I assure you, I am a vessel used to deliver this message. Na kuhakikishia mimi ni chombo kinachotumika kukuletea huu ujumbe. But even I am trembling right here. Lakini hata mimi ninatetemeka hapa saa hii. Because when God gives us a position, Mungu anapotupa nafasi, he has an expectation, ana matarajio. He does not invest to waste. Hawekezi ili apoteze. He says, I send my word to heal. My word will not return to me in vain. Anasema, nalituma neno ili upone wewe. Nalituma neno ili liwe na faida kwako wewe. Neno langu halitanirudia bure. This is the God we are talking about. Huyu ndio Mungu tunayemwongelea. Now he has given us positions. Ametupa nafasi. But guess what we are doing? Lakini fikiria sisi tunafanya nayo nini? Oh, we brag about it. Tunajitambia. We think we are better than those who are not born again Christians. Tunadhani sisi ni bora kuliko wale ambao hawajampokea Yesu. We think because we are children of God, then we can do anything. Tunadhani kwa kuwa sisi ni wana wa Mungu, basi tunaweza kufanya chochote tu. We can go anywhere, we can do anything because God is with us. Tunaweza enda popote, tunaweza fanya chochote, Mungu yuko na sisi. And we get so busy, na tunakuwa very busy out of the purpose, nje ya kusudi. But we're busy. Na tuko busy. And sometimes we succeed, na kuna nyakati tunafanikiwa kabisa. But outside, lakini nje. Lord have mercy. Mungu aturehemu. When the enemy know, adui anapojua that he cannot kill you, kwamba hawezi kukuua, he blinds you. Anakufunga macho. Many are the plans in the heart of man. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. But it is the will of God. Lakini ni jawabu la ulimi that will prevail. Ndilo litakalo, linatoka kwa Bwana. Biblia ya Kiingereza inasema ni kusudi lake tu ndilo litakalosimama. We have been positioned. Tumewekwa katika nafasi by the King of Kings na mfalme wa wafalme. Every time God reminded us of the position that we have. Kila wakati ambapo Mungu alitukumbusha nafasi tuliyo nayo, he also spoke about his expectation. Aliongea pia kuhusu matarajio yake. Read your Bible, soma Biblia. Read your Bible, soma Biblia. If we read the word of God, if we feed on the word of God, tukilisoma neno na tukalishiba neno, we will not live in deception. Hatutaishi katika uongo wa adui. 1 Peter chapter 1, 18 to verse 21. Petro wa kwanza, sura ya kwanza, ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Listen to this. I'm going to read this in Swahili. If you only speak English, please read that in read it in your English Bible. Naomba usome kwa Biblia yako ya Kiingereza. Nitasoma tu kwa Kiswahili. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani Kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo. Listen, let me read this again. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. That's an explanation, right? Huwa hayo ni maelekezo. The first part is telling us about what has happened to us. Sehemu ya kwanza inatueleza kuhusu kile ambacho kimetokea kwetu. The second part is telling us about what is the expectation. Sehemu ya pili inatueleza matarajio ni nini, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 1 Peter chapter 2 verse 9. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. It sounds great, doesn't it? Now listen to the second part. That you may declare the praises of him who called you out of the darkness into his wonderful light. It's the same thing. Anasema maana ninyi. Let me read this. Let me read this. I want to read this in Swahili. I want to read this in Swahili.
Inapofika saa ya kupakwa mafuta.
I want to read this in Swahili. Jesus, Jesus. Anasema lakini ninyi ni mzao, ni ukoo wa kikuhani, uzao mteule, nchi takatifu, wana wa ufalme wa Mungu mwenyewe, ili mzitangaze sifa zake yeye aliyewaita kutoka katika giza na kuingia katika nuru. There is a responsibility. Kuna majukumu. Now, it's July. Sasa ni July. I'm not preaching today. I'm not preaching today. Leo sihubiri. I am teaching and reminding. Ninaongozwa kufundisha na kukumbushwa. That's what I'm led to do. This July, huu mwezi wa saba, revisit your goals. Rudi kwenye mipango. And then say, Abba, where are you in my plan? Which one are you with me in? And which one is my effort to achieving that which looks good on people? Mwezi huu wa saba, katika malengo ambayo tumeandika, tunayo, tunayaangalia mbele. Rudi kwenye yale malengo. Mwambie Mungu, uko wapi katika mipango yangu? Wapi? Uko wapi? Upi kati ya mpango huu? Wewe uko na mimi? Niokoe na kuweka mipango na ajenda ambazo zinavutia, zitaniweka mahali pazuri machoni pa wengine, lakini siko na wewe. Lord have mercy. If there is a big disease that we all need to work on as born again Christian, kama kuna ugonjwa ambao sisi kama wana wa Mungu tunahitaji kuushughulikia kweli kweli, is the disease of forgetting that we don't belong to this world. Ni ugonjwa wa kusahau ya kwamba sisi sio wa dunia hii. This is not home. Hapa sio nyumbani. We are passing by. Tunapita. We are passing by. Tunapita. This is not home. Tunapita. Hapa sio nyumbani. In the position that God has given us, na nafasi ambazo Mungu ametupa in this world, katika hii dunia, should tell us something. Zitoshe kutuambia kitu. They should tell us something. Itoshe kutuambia kitu. Why did he work so hard? Kwa nini afanye kazi kubwa hivyo? John 3 verse 16.
For God loved the world that he gave his only begotten Son, that everyone will be saved. So that everyone, there is always a purpose in everything God does. There is a purpose. Katika kila kitu Mungu anafanya, kuna kusudi. Katika kila kitu. In every blessing that God has given, there is a purpose. In every opportunity that God has opened, there is a purpose. In every struggle that we are dealing with right now, there is a purpose. In every fight, there is a purpose. In every stupidity, there is a purpose. In every mistake, there is a purpose. In everything, there is a purpose. Katika kila kitu kuna kusudi. Katika kila kushinda kuna kusudi. Katika kila kushindwa kuna kusudi. Katika kila mafanikio kuna kusudi. Katika kila linaloenda jema kuna kusudi. Katika kila lililoharibika kuna kusudi. Katika kila linaloonekana kwa macho yetu hivi lina kusudi, na katika kila lililofichwa kuna kusudi. There is a purpose. We are positioned for a purpose. Tumewekwa na kupewa hizi nafasi kwa kusudi. And he is watching, na anatutazama. He is watching. I will end here. Nitaishia hapa. I pray in the name of Jesus, na kuombea katika jina la Yesu, that you will continue seeking his kingdom first. Kwamba uendelee katika kuangalia ufalme kwanza, because everything else will be added. Maana kila kitu kitaongezewa. Jesus is the focus. God is the focus. God gave position for a purpose. Mungu ndiye lengo na ndiye tunayemtazama, na yeye ndiye aliyetoa nafasi kwa kusudi. There was no mistake. There is no mistake. It is not by chance. There is a purpose. Hakukuwa na makosa, hakuna kosa, wala sio kwa bahati mbaya. Kuna kusudi. If you are here, uko hapa, and you have never understood this, na hukuwahi kuelewa hili kwa upana, and your eyes have opened up today, na macho yako yamefunguliwa leo saa hii, may God speak to you in a way that you will understand. Mungu akuongeleshe kwa namna ambayo utamuelewa, so that you will not go back into the unknown, ili usirudi katika kuwa mtu ambaye huelewi. In Jesus' mighty name. Let me pray. Father, Baba, help us, tusaidie. Help us as the body of Christ. Tusaidie kama mwili wa Kristo. Help us to stand. Tusaidie kusimama. To put on the full armor. Kuvaa silaha zote that we may stand, ili tuweze kusimama. Thank you for the price you paid. Asante kwa gharama uliolipa. Help us. Tusaidie to be like you, kukufanana. In Jesus' mighty name, katika jina la Yesu. Amen. Amina.